To my channel. And also press this bell icon.
Cheza mpira ambao wanalunyasi tunautaka. Unanielewa? So naamini kabisa kila mtu ameona na Afrika imeona na watu wamejua kwa nini Simba ni kubwa, na ukubwa wetu tumeonyesha. Tumetanguliwa kufungwa goli lakini hatukutoka mchezoni. Unanielewa? Tumeonyesha uwezo wetu. Vijana wamecheza mpira, tumepata goli, tumerudisha 1-1, tumeongeza kamba ya pili, tukaenda half time, wamerudi tumeweka kamba, lakini hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu tunawaachia wenye mpira wao.
Leo anasema ni offside, wewe kwa upande wako
Kiukweli mimi ile sio offside, ila ni clear kabisa goli, kwa sababu mtu aliyotoka na mpira, tumetoka na mpira katikati shehe. Unanielewa? Mwamba kapindua mtu, kamwekea mwenzake Ateba katoka kabisa nyuma. Anamaliza mwamuzi anasema offside. Sema sisi tukasema haina shida. Hao wako nyumbani. Hii ni Benjamin Mkapa. Hili ni tanuri la moto. Hakuna mwingine alobadilisha hilo jina bali ni sisi.
Simba hii unaiona wapi?
Naiona mbali sana. Hii mpaka fainali. Labda kwa figisu zingine.
Mbona mapema?
Labda kwa figisu zingine. Kwanza tuna wachezaji vijana wana uwezo, wana energy kubwa ya kupambana hata dakika 120 au 140, wakipenda hata weke dakika 200. Unaelewa? Mwangalie bwana mdogo Debora Fernandes Mavambo. Mashindano kwa mara ya kwanza anacheza mashindano ya kafu, lakini ameonyesha uwezo mkubwa. Angalia Yusuf Kagoma, japo aliumia lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Mgeni rasmi na tumemheshimisha na wametuheshimisha kweli wana Simba.
Ana hadhi ya milioni 30.
Wametuheshimisha kweli. Tunawadharau sana wachezaji wetu wa nyumbani. Tunawadharau sana wachezaji wetu wa nyumbani. Unanielewa? Inabidi pafike mahala tuanze kuwaheshimu. Hakuna namba 6 kama bwana mdogo yule Yusuf Kagoma, hakuna. Yaani ile typical kabisa namba 6 hakuna. Ile ndo namba 6 asilia kabisa. Na kawaonyesha watu, wamewajibu kule kwao Tripoli na wamewajibu hapa Benjamin Mkapa. So sisi shehe tuna timu, hatuna timu ya bahati bahati.
Kamara Spider.
Simba nikwambie tu, katika historia ya Simba miaka yote toka imeanzishwa haijawahi kuwa na makipa wabovu. Haijawahi kuwa na makipa wabovu. Na hilo tunalidhihirisha. Hilo tunalidhihirisha. Simba haijawahi kuwa na makipa wabovu.
Baya bwela.
Hilo tunalidhihirisha. Tumemleta Ayubu Lakred, watu wameona. Ayubu kaumia, tunamleta bwana Musa Kamara, Pim Pim Kamara. Angalia ile save aloifanya. Ile ndio imeturudisha mchezoni na ile ndio imetupeleka hatua makundi shehe. Kwa sababu wale jamaa wangetufunga ina maana kwa amaliza mchezo. Lakini shehe, hapa siwezi kupumzika hata uniambie niongee mpaka asubuhi.
Kapumzike.
Maneno ya nishi, Simba inanipa raha mimi. Simba inanipa raha. Simba inanipa raha.
Amebeba DNA ya Ulaya, amebeba DNA ya Afrika. Si umeelewa? Yule ndo Ateba sasa. Yaani leo nimemsahau kabisa. Umeelewa? Nimemsahau kabisa Mugalu. Yaani Mugalu ndio, yani design ya Ateba ile ile. Kasoro ya Ateba ameongeza uwezo wa kupiga na kulijua goli. Lakini uwezo wa kukaa na mipira. Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne.
Umeelewa?
Mabeki watatu wanne.
Mabeki watatu wanne wote anakaa nao. Umeelewa? Na kungosa yule offside anazopiga yule mpumbavu yule Lasibeni.
Hatari.
Umeelewa? Leo tu walikuwa wanakufa wa chuma 5 mpaka 6. Umeelewa?
Mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma, kiwango chake ticha.
Lazimeni wao yule.
Wamempiga miba kidogo. Umeelewa eh? Si unajua upande wa pili huku wamemtia miba kidogo, lakini miba yao tunaenda kuichomoa. Miba yao ni mifupi. Umeelewa? Lakini leo Kagoma ameonyesha kwamba yeye kweli alikuwa nani? Alikuwa ndio man of the match, ndio mgeni rasmi wa mechi. Yaani leo yeye ndio alikuwa jaji mkuu. Hawa watu walitukosea. Sawa, hapa wameletwa mahakamani na niliwaambia hapa mnakuja mahakamani. Sisi huwa hatumpigi mtu, haturushi mawe wala hatuna time ya kupiga wachezaji wenu. Hukumu itaenda kupatikana on the pitch. Umeiona hukumu ile. Na nilikwambia jaji namba 1 ni Kagoma. Jaji namba 2 Musa Kamara, jaji namba 3 ni Ateba. Mtajie aliye ambaye hajafanya shughuli humo ndani.
Wewe unahisi nani ambaye hakufanya shughuli?
Hakuna. Umeelewa? Ubaya! Ubaya! Yaani huu ndio ubaya ubwela. Umemwona Mpanzu? Umemwona Mpanzu?
Hebu tuambie wewe.
Wale wanaokaa na barabara pua wale, bosi ana hela, bosi ana hela. Mtoto leo ameshuka na vogi hapo. Umeelewa? Ameshuka na vogi leo Mpanzu, walikuwepo juu pale. Kazi wanayo.
Namba anayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa namba 7 tayari anaandaliwa hapo.
Mpanzu akose namba.
Mpanzu akose namba.
Si mnasema Simba ya moto imekamilika kila idara ticha.
Yeye pia moto.
Yaani aliyokuwa ndani moto, aliyokuwa nje moto.
Nje moto moto.
Yaani Simba hii unavyoiona kama Man City. Umeelewa?
Nabii.
Yaani anayetolewa Man City, yaani unaomba yule anaoingia akae huko huko yule aendelee.
Man City ya Pep Guardiola.
Umeelewa? Ya Pep Guardiola ndio Simba hii. Umeelewa? Na mfano bora umeuona. Anatoka Kibu Denis anaingia nani? Barua, hapo Barua ameenda kufanya nini?
Hatari.
Yaani hiyo ndio Simba. Sio wale wazee wazee mpaka unakutana na vijitimu vidogo vidogo havina mpango wote.
Wakina nani hao? Wakina nani?
Mechi haina hadhi. Yaani kama wangecheza hapa jana ingekuwa aibu, uwanja wote ungekuwa mtupu.
Na wangeusafisha.
Kama uwanja wa watu 10,000 umeshindwa kujaa kule, umeona leo wanaume hivi haya, ungetubeba sisi ukatupeleka uwanja wa Amani tungekaa wapi?
Tuna tuzo ya kujaza uwanja.
Tungekaa mpaka juu ya paa.
Sisi tunajaza uwanja kawaida yetu kwenye
Umeelewa? Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna jambo letu, unapoambiwa ubaya ubwela tunamaanisha tushatoka kwenye pre-season. Umeelewa? Sasa hivi sasa ndo tumeanza kucheza mechi.
ubaya ubwela.
Mmeanza kucheza mechi. Unaiona wapi sasa Simba kuelekea kombe la shirikisho?
Shirikisho si finali mwaka huu tunaenda kulibeba kombe. Yaani mwaka huu tunachukua. Hatuna mjadala.
Unaambia nini kwa kumalizia na Simba wenzako kuelekea hatua ya makundi?
Tusifanye fujo, tuendelee kuisupport timu yetu, tununue jezi zetu ndio uniform zetu. Umeona leo uwanja ulivyopendeza. Watu wote wana jezi. Jezi mpya, jezi zenye hadhi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu na tuipe timu utulivu. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe, sio kubeza. Na wale mashangingi wanaoendelea kuiongelea Simba vibaya, wanavaa jezi za Simba wanaendelea kuiongelea Simba vibaya, wajiandae msimu huu.
Washagundulika.
Wajiandae na nini ticha?
Wajiandae msimu huu.
Mashangingi akina nani au ticha?
Wanajulikana.
Akina nani au mashangingi? Hebu tuambie.
Kama hasa kama yule Mchome si shangingi.
Jamani, si anazungumzia mpira naye.
Mpira wa nini? Yule shangingi yule. Umeelewa? Yaani yule ni shangingi.
Yule chawa
Simba siku zote huwa tuna prove practically. Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi wakiongea, sisi tunakuja tunatoa shughuli kama hivi. Mchezo umeisha.
waulize Nkana.
Nilishakwambia Kibu Denis akirudi kwenye uhalisia wake hawezi akakosa namba Simba.
Huu ndio uhalisia wake.
Lile ni bulldozer. Umeelewa? Lile ni bulldozer.
Yule kama Drogba, bara lake zito.
Yaani yule hana tofauti na Drogba. Umeelewa?
Vile vile utofauti jina tu, utofauti jina.
Hana tofauti na Drogba. Tofauti ni jina tu.
Imeisha hiyo.
Umeelewa? Sasa matapushi tunayoyatapika wao ndio chakula chao.
Wanarudia mule mule.
Sasa hawa tunawataka sisi kuwatumia, wanaweza wakawachukua, wana hela. Tajiri anauza magodoro.
Anaweza to speak.
Wewe hujanunua godoro na miaka mingapi?
Miaka 20.
Wewe una miaka mingapi hujanunua godoro?
Miaka 20.
Sasa kuna tajiri anamiliki kiwanda cha magodoro duniani. Matajiri wote wanamiliki mitandao, matajiri wote wanamiliki biashara kubwa nje Ulaya. Sofa ya biashara hapa, manani mablangeti si nini magodoro.
Watu wana mashamba ya katani huko.
Na yeye sasa hivi ndo ameanzisha maji sasa hivi. Watu maji huko tangu miaka 60 wanauza maji, wewe leo ndo unaanza kuuza maji.
Maji yenyewe na chumvi.
Ndo kwanza anajitafuta, yaani utajiri anautafutia pale Jangwani pale. Nani? Lile sio offside, lile ni goli halali kabisa. Mimi nahesabu chuma 4, nilionyesha 4, si nilikwambia jana wanakufa 4. Mimi nimehesabu goli zangu ni 4. Ile ni chuma. Fainali tunaenda kubeba kombe.
Baba, ndoo inakuja, ndoo inakuja, ndoo.
Hatuachi kikombe hata kimoja mwaka huu.
Na kama ni Zamalek anatujua.
Hatuachi kikombe hata kimoja.
Tulishafanya vibaya.
Umeanza ubaya ubwela. Huu ndo.
Panzi yule pale.
Kwanza wajui historia ya Badru. Badru wakati Orlando Pirates wanacheza fainali, Badru alikuwa mwalimu msaidizi, kavaa medali ya nini ya CAF. Wanacheza fainali na Berkane. Badru huyu huyu Simba tunafungwa 3 hapa. Nje ndani tunageuzwa. Yeye alikuwa mwalimu msaidizi wa nani? Wa Raja Casablanca. Hawamjui Badru. Alafu Simba ni timu ambayo inatengeneza historia ya makocha, historia ya wachezaji, historia ya viongozi, historia ya wasemaji. Kwani akina Manara si alikuwepo CCM, alikuwa anamjua nani? Lakini mwisho wa siku tulikuja kumjia kupitia nini?
Simba. Chama huyo huyo. Kuja kumjua kutumia Simba.
Salamu wakae mwezi wa 10 kazi wanayo. Yaani waombee ligi ivunjike.
Ubaya ubwela. Haivunjiki.
Tukikutana nao mwezi wa 10 akili itawakaa sawa.
Hizo hazituhusu.
Wapi? Wamecheza na nani? Wamecheza na nani? CB ndo nini? CB ndo nini? Sasa wewe mechi wewe timu haifanyi attempt hata moja, timu ya aina gani? Timu ya aina gani? Yaani umeshinda goli 6 umecheza na nani? Alafu huyu aloshinda goli 4 leo kacheza na nani? Watu wanatafutana, watu unakwenda tunarudi, unakwenda. Kipa hajafanya, Diarra hajafanya save hata moja.
Mechi zote mbili dakika 189. Diarra akafanya save moja tu. Umeelewa? Leo Kamara akafanya save ngapi? Hii ndio mechi. Hebu nitajie mchezaji wa CB wa bilioni 2. Yupo. Lakini hapa Mabululu bilioni ngapi? Yanga walimpata, walimpata. Simba tulimpata, tulimpata. Umeelewa?
Blue kaona blue blue leo.
Wewe unamjua ile electrical fence. Yaani yule alikuwa anasumbuliwa jana na yule mzalimu aliyokuwepo wapi, aliyokuwepo Morocco sasa hivi. Ndo alikuwa anamchomesha huyu jamaa. Huyu jamaa sio masiala.
Makubwa kabisa ambayo wanasimba leo imewafurahisha.
Mzalamo, wachambuzi walisema mmetosheka na yale magoli ya mama, hamtaki hela za mama. Leo ukata wa magoli umekwisha. Sasa unatoa taarifa, unawaambia nini wachambuzi waliosema Simba ina safu dhaifu ya ushambuliaji?
Sisi labda tuwaambie tu magoli ya mama sisi ndo tunachukuaga nyingi nyingi nazo kwenye mechi moja tu. Unashangaa mechi moja, si unakumbuka mechi moja tu tulichukua nani milioni 35 tukaunganisha na zile nyingine, wale waliokuwa wanatamba wamecheza na vibonde, si uliona tuliwazidi? Kwa hiyo sio wala hatuna haja na hela za mama. Hela za mama tutachukua, wala hatuna wasiwasi. Na huu mwanzo mzuri kabisa, na kila tunavyokwenda team performance inazidi kuwa juu kabisa. Kwa hiyo tunapokwenda ni kufanya makubwa makubwa kwenye ligi na mpaka kwenye CAF Champion League.
Shukrani.
Asante sana.
Babololo.